I was saying that everything that you are looking for cannot come down by prayer only.
Nilisema kama vitu vyote ambavyo unavyohitaji haviwezi kuja tu kwa maombi,
And everything you are looking for cannot come down by sacrifice only.
na vitu vyote unavyotafuta haviwezi kuja tu kwa sadaka tu.
There are some of you, for God to answer your prayers,
Kuna wamoja wenyu kwa Mungu kujibu maombi yenu,
you need to serve God.
inahitaji kumtumikia Mungu.
Mtumikia. Some of you need to serve God.
Wamoja wenyu wanahitaji kumtumikia Mungu.
Some of you are feeling that push that I need to be an usher in the church.
Wamoja wenyu wanasikia kuwa wahudumu katika kanisa.
Some of you are singers.
Wamoja wenyu ni waimbaji.
Some of you can be better translators.
Wamoja wenyu wanaweza kuwa translator wazuri, na wengine ni waombaji,
Some of you are intercessors. But you are running away from doing that.
lakini unakimbia mbali kwa kutenda hiyo.
That's why God is resisting you.
Ndio maana Mungu anakuresiste.
In that case, don't come and pray.
Kwa hiyo njia usikuye kwa kuomba, hata kama utaomba,
Even if you pray, but accept the call.
kubali wito.
Some of you are suffering because you are running away from the call.
Wamoja wenyu wanateseka kwa kuwa unakimbia mbali na mwito,
You are running away from what deposited in you.
unakimbia mbali na vile ambavyo vimewekwa ndani mwako.
Some of you are sitting on your gift.
Wamoja wenyu wanaikalia karama, wamoja wenyu wanaikalia huduma,
Some of you are sitting on your ministries. Some of you are running away from serving God.
wamoja wenyu wanakimbia mbali na kumtumikia Mungu
And you want to pray to the same God.
na wanataka kuomba ule Mungu.
That's why there are problems in our life.
Ndio maana kuna matatizo katika maisha yetu.
There are a lot of you, there are a lot of things for you in the realm of the spirit.
Kuna vitu vingi vyako katika hali ya kiroho,
And if you use the right way,
lakini ukikosa njia nzuri,
the heaven is automatic.
mbingu iko automatic.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says Jonah was running away from the presence of God.
Biblia inasema kwamba Yona alikuwa akimbia mbali na uso wa Mungu,
And God complicated his life.
na Mungu akomplike maisha yake.
Wherever he went, Jonah was rejected.
Mahali popote Yona alienda ametupiliwa.
People took him and threw him in the sea.
Watu walimkamata wakamtupa katika maji.
Not because Jonah was a sinner, but because Jonah was refusing the call.
Hayo kwa sababu Yona alikuwa mtenda dhambi. Kwa kuwa Yona alikataa wito.
He stayed in the womb of the fish for 3 days.
Amekaa katika tumbo ya samaki kwa siku 3.
Because he was running away from the call.
Kwa kuwa amekimbia mbali na mwito.
There are some of you that are in the dark hour of your life.
Kuna watu wengine wako katika siku za giza katika maisha yao.
Siku za giza maisha yenu. Not because the devil is fighting you.
Hayo kwa sababu shetani anakupiganisha.
Some of you because you are running away from God.
Wamoja wenu kwa sababu mnamkimbia Mungu.
Remember, God can punish as well.
Kumbuka Mungu anaweza kapinire.
Remember, God can complicate someone's life as well.
Kumbuka Mungu anaweza komplike maisha ya mtu fulani.
Remember, God can resist people as well.
Kumbuka Mungu anaweza karesiste watu.
All that you are going through does not involve the devil.
Vyote ambavyo unakuwa vipitia havisemi tu ni shetani.
Some of the things you are going through, they are involving your own mind. You are not using the correct way.
Vitu ambavyo unakuwa vipitia inatokana na akili yako, utumii njia nzuri.
So sometimes in life, you have to use the correct way. Some of you have the gift of giving,
Wamoja wenu wana karama ya kutoa,
but you are too proud because of that.
lakini uko mwenye mafiere sana kwa juu ya hiyo.
That's why the heaven is resisting you.
Ndio maana mbingu iko na kuresiste kwako kuwa mwenye kuzaa.
For you to be effective, look at your problem and find the correct way.
Tizama kwa tatizo yako na utafute njia iliyo sahihi.
It all starts by you making up your mind. If you don't make up your mind, sometimes you can think if you don't have that mind,
Kama udeside muda fulani Tanzania kama sina akili.
you can think like you are not intelligent enough.
Unaweza kazani kama huna akili kweli.
If you want to know that you are intelligent enough,
Kama unataka kujua kama uko na akili kweli, fanya uamuzi.
make up your mind. Hallelujah.
Amen.
How many of you are running from the call of God?
Wangapi wenyu ambao wanakimbia mwito wa Mungu?
You are refusing to serve in the church because you are too beautiful, you are too handsome, you are too rich.
Unakataa kutumikia kanisa kwa kuwa uko mrembo, kwa kuwa uko smart.
Hallelujah.
Amen.
I've seen people coming with big cars.
Naona watu kuja na magari makubwa.
People come in Land Cruiser.
Watu wanakuja na Land Cruiser.
People come in Range Rover Sport.
Watu wanakuja na Land Rover.
They come and mock the church.
Wanakuja wakifagia kanisa.
They say, even if we have all this,
Wanasema hata kama tuko na hivi vyote, hatuko chochote mbele za Mungu.
but we are nothing before God. We were born to serve God.
Tumezaliwa kumtumikia Mungu.
We were created to serve God. We were created to serve God.
Tumeumbwa kwa kumtumikia Mungu.
And God is blessing them more.
Na Mungu atakubariki, anawabariki.
If your blessing depends on serving God,
Kama baraka zako zinadepend na kumtumikia Mungu na hutaki kumtumikia Mungu,
and you don't want to serve God, you will pray until you get old.
utaomba mpaka siku utazeeka.
You will put offering until you get old.
Utatoa sadaka mpaka siku utakuwa mzee.
And you will think that God hates you.
Utazani kama Mungu anakuchukia.
It's all your own mind. You don't want to choose the right way.
Ni akili yako tu, hutaki kuchagua njia iliyo sahihi.
So for you to be effective, if you feel a push to serve God,
Kwako kuwa effective, kama unajisikia ile mwito wa kumtumikia Mungu, usiresiste hiyo.
don't resist that. And don't Mess up the heaven with prayers every day.
Na usisumbue mbingu na maombi kila siku.
Even God is tired.
Hata Mungu anachoka.
And if I could be God, I don't know.
Kama ningekuwa Mungu, sijui.
Maybe I could mute you. Hallelujah.
Amen.
When your wife, your husband say, "Cook for me,"
Wakati mume wako anakuambia nipigie chakula,
and you say, "No, me, I want to iron for you.
Oh, mie nataka ni repasser, nasikia njaa, nipigie chakula.
I'm hungry, cook for me." No, honey, I should iron for you.
Oh, ifo ni repasser manguo yako.
You finish ironing, and I give you a slap.
Unamaliza kurepasser na nakupiga makofi.
Then you say, "Now why are you beating me? I'm doing all this for you."
Unasema, kwa nini unanipiga? Nilikuwa nafanyia hivi.
To do the will of God is to do what God wants.
Kufanya mapenzi ya Mungu ni kufanya ile ambayo Mungu anapenda.
It's not doing what you feel about God.
Hapana kusikia vile wewe unasikia juu ya Mungu.
So there are people that confuse the two things.
Kuna watu ambao wanafanya confusion vitu viwili.
You feel like if I do this for God, this is the will of God.
Unadhani kama nikifanyia hivi Mungu, hii ndio mapenzi ya Mungu.
It is not like that.
Haiko hivyo.